Maisha ya mwanadamu. So barikiwe sana unakatiza katika mitaa mizuri, mitaa ya raha. Neema zake Mungu na kibali chake Mwenyezi Mungu kizidi kudumu juu ya maisha yako, zidi kubarikiwa utokapo na ingiapo. Ubarikiwe sana. Nampenda mtu mmoja ambaye jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yesu kipindi anakuja duniani watu wanamshangaa sana. Huyu bwana mkubwa analeta formula ambazo dunia hazina. Kipindi cha zamani kwa kuna watu wengi ambao walikuwa ni wazee wa dini. Kwa sasa hivi tunaweza kusema ni wachungaji, maimamu, mashehe, maparoko, mapadiri, eh? Kipindi Yesu anazaliwa miaka 2023 iliyopita, aliwakuta watu wa namna hiyo, walikuwa wanaitwa Mafarisayo waandishi, Mafarisayo pamoja na waandishi, hao watu na makuhani. Hao watu walikuwa ni wazee wa dini ambao walikuwa wameshika dini, walikuwa wameshika Torati ya Musa kuanzia kuona umri wa miaka 0 tuseme. Maana Wayahudi wana desturi, mtoto akikua tu wanampeleka katika shule kujifunza, wanampeleka anakulia katika sinagogi, wanamfundisha Torati. Napenda sana dini moja ambayo ni kubwa sana hapa duniani, wao wanayo desturi, wanasema wanafundishana habari za dini yao, habari za Mungu wao, wao wanaitaga madrasa. Kwa Wayahudi walikuwa na hiyo desturi ya kupeleka watoto kujifunza habari njema. Kwa kuanzia udogoni wanajifunza Torati mpaka ukubwani. Na ukienda kwa Wakristo wengine wanaita Sunday school, ambayo ni ibada ya watoto. Wanafundisha watoto, wanashika Biblia, wanashika wengine wanashika vitabu vyao vya dini wakiwa bado ni watoto wadogo. Sasa hawa Mafarisayo ni watu ambao wamekulia katika dini, wanaijua Torati effective. So maandiko yanasema wazi, Yesu Kristo baada ya kuja duniani miaka 2023 iliyopita, Yesu alianza kutembea na kuhubiri habari za uzima. Lakini Yesu wakati ambapo anahubiri habari akawa tofauti na nje na vile ambavyo Mafarisayo na waandishi walitaka Yesu ahubiri hivyo. So maandiko yananiweka wazi, Yesu alipokuwa anahubiri habari za uzima, Mafarisayo na waandishi wakawa wanamshangaa, wanasema Bwana, mbona amekuja na formula zingine tofauti tofauti, hatumuelewi, eh? Hatumuelewi kwa sababu walijua kwamba Yesu atakapokuja au Masia atakapokuja atakaa muda mwingi katika mapokeo ya dini au atakaa muda mwingi kanisani au msikitini au sehemu yoyote yenye tempo ambapo watu wengi wanamwabudu Mungu. Walijua ndio formula ambayo Yesu atatembea nao. Kwa hiyo akamshangaa. Na bahati mbaya zaidi, nyakati ambazo Yesu alikuwa akiingia kwenye sinagogi au hekalu, walikuwa wanamfukuza kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anaongea ni vikubwa, na watu walikuwa wanadhani kuwa anawapinga, lakini kumbe Yesu alikuwa hapingi, na alikuwa anatembea kadri ambavyo manabii wa zamani waliandika habari zake. Yesu anasema silipingi Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Anasema kina Musa na kina Elia huko waliandika habari zangu, sasa mimi nimekuja kutimiliza yale ambayo wanabii waliandika. Sasa Kristo Yesu wakati anakuja duniani, Mafarisayo na waandishi wakashindwa kumwelewa. Huyu bwana mkubwa ameleta formula gani duniani? Anaongea kuhusiana na nini? Yesu anasema bali kwa sababu mwana wa Adamu alituma duniani kwa ajili ya kuokoa na kuokoa, kwa ajili ya kuokoa kile kitu kilichopotea, kwa ajili ya kuokoa mwanadamu aliyepotea. Sasa Yesu wakati anakuja duniani anaanza kuhubiri habari za uzima. God bless you. Anaanza kuhubiri habari za uzima, watu wanamshangaa, Mafarisayo wanaanza kuinuka, wanakuwa na jealous. Walizani kwa Yesu atakaa muda mwingi makanisani au msikitini au kwenye tempo, wakashangaa ni tofauti. Wakashangaa Yesu anakula pamoja na wazinzi, wakashangaa Yesu anakula pamoja na wachawi, wakashangaa Yesu anakuja pamoja na watoza ushuru. Anashangaa, wanamshangaa huyu Yesu vipi? Maana tumuelewi. Maana sisi viongozi wa dini, mashehe, maparoko, wachungaji, hatuwezi kukaa na wanaganja, hatuwezi. Maana si watu wa tempo yetu, si watu ambao wana tabia kama zetu, sisi tumewatenga, na ndio kwa sasa hivi ilivyo. Watu ambao wanaonekana kuwa na tabia mbaya katika jamii, dini zimewatenga, wanaonekana ni watu ambao ni waasi, wanaonekana kama vile ni watu ambao hawana agano na Mungu ndani ya maisha yao. Remeutesa msingneba. Yesu anaongeza pale, Mafarisayo wanamshangaa, wanasema Bwana ameleta formula gani? Yesu anasema tazama, mwanadamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, akiwa na maana kubwa sana. Maandiko anasema yeye alikuja kuzitimiza kazi za Mafarisayo wanamshangaa, formula gani hizo ambazo anatembea nazo? Principle gani hizo ambazo Yesu anatembea nazo? Maana wao waliwatenga wenye dhambi, lakini Yesu akawakumbatia wenye dhambi. Sasa bado Yesu akazidi kuwa confuse watu, wanamshangaa. Sasa huyu ana mamlaka gani ya kusamehe dhambi? Na huko tunajua mwenye mamlaka kusamehe dhambi ni Mungu. Wakazidi, Yesu akazidi kuwachanganya. Wanawaambia watu, Mungu utakayemwelewa ni Mungu aliyeko Manzese, yule ndio utamwelewa A to Z. Lakini huyu Mungu anayemwabudu mimi hauwezi ukamwelewa, kwa sababu akili zake si sawa na akili za mwanadamu. Wewe kuhesabu unaishia Z, anaanzia Z kwenda mbele, anaweza akatenda mambo makubwa mpaka mwenyewe ukashangaa. Kwa Mungu utakayemwelewa A to Z ni aliyeko Manzese au aliyeko Buza kwa mama Kibonge.
Ndio utamwelewa A to Z. Lakini huyu Mungu anayemhubiri hapa hawezi kumwelewa never. Maana akili zake hazichunguziki na mawazo yake si sawa na mawazo ya mwanadamu. Kwa hiyo akamshangaa Yesu, mbona na mamlaka kusamehe? Tunashindwa kumwelewa. Wakashinda kuelewa kwamba Yesu Kristo hapa duniani alipewa nafasi ya kusamehe dhambi ya wanadamu na kusahau makosa ambayo mwanadamu alikuwa ameyatenda. Na ndio maana Yesu muda mwingi alikesha sana mitaani akitafuta kondoo zilizopotea. Yesu anasema na mtu mmoja alikuwa na kondoo 100, alipokuwa anaenda kuwafungia katika zizi zile kondoo, maandiko yanasema kondoo mmoja hakuingia katika zizi. Ina maana ziliingia kondoo 99 kwenye zizi. Maandiko yanasema wazi, yule bwana ambaye alikuwa ni mfugaji akarudi kwenda kutafuta ile kondoo moja aliyopotea. Maandiko yanasema kwa sababu aliwaza kwamba ile kondoo ameenda kule nje, kule nje kuna wanyama wakali, kule nje kuna simba, kule nje kuna chui, wanaweza kumharibu kondoo akamrarua. Sasa maandiko yanasema yule bwana mfugo akaacha zile kondoo akaenda kufuata kondoo zingine. Kondoo mmoja tu aliyepotea alikuwa hana sala, akiziacha zile 99 kwenye zizi na akampotezea yule mmoja. Lakini sababu anatambua value ya kondoo, anatambua gharama ya kumfuga kondoo. Mimi ni Msukuma mzee, natokea Mwanza. Babu yangu alikuwa na ng'ombe kibao. Ng'ombe zingine alikuwa anaziita majina. Ukiita tu ng'ombe jina linakuja, hata zile za gamba ambazo anatumia kwenda kulimia. Kwa babu yangu alikuwa anapenda sana ng'ombe, mpaka katikati ya zizi alijenga nyumba. Nyumba rami yake ilikuwa ni mavi ya ng'ombe, ndio ripu yake. Mzee alikuwa na ng'ombe kibao, lakini alikuwa hajajenga nyumba yoyote. Sasa huu ndio ubaya. Sasa mzee kwa sababu alikuwa na mahaba na ng'ombe, kuchinja tu ng'ombe moja ilikuwa ni mzozo. Alikuwa hawezi kuchinja mpaka anajua gharama ambayo anaitumia kuzifuga zile ng'ombe. Sasa Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yesu anatolea mfano, anasema yule bwana aliporudi akamwokota yule kondoo ambaye alikuwa amepotea, akamrudisha kwenye zizi, alifurahi sana. Sasa Yesu Kristo anasema mimi ni mfano wa yule mchungaji mwema, nikatoka juu mbinguni kwa enzini, nikavua utakatifu ambao alikuwa nao, nikashuka duniani kwa ajili ya kumtafuta na kumwokoa mtu mmoja, mtu mmoja aliyepotea, mtu mmoja aliyepotea, au mwanadamu mmoja aliyepotea na kwenda mbali na upendo wa Baba. Yesu Kristo ndio maana nampenda yeye, anasema habagui dini, habagui kabila, habagui dhehebu. Na ndio maana nitakushangaa kama Yesu tamwita Muislamu, nitakuona unauelewa kabisa. Nitakushangaa Yesu ukimwita Mkatoliki, nitakushangaa Yesu ukimwita Pafu Agape, nitashinda kukuelewa my friend. Maana Yesu dini yenyewe ilimfukuza. Makuhani wa dini walisakama wakamua Yesu. Kwa dini yenyewe inamkataa Yesu. Hivyo Yesu ni Mwokozi. Yesu hana mkataba na dini. Hana dini. Sio Muislamu, sio Mkatoliki, sio Mlutheran, sio Mpafi Agape. Bali Yesu Kristo ni mkombozi wa wanadamu. Na ndio maana Yesu akaspendi katika watu ambao wana masaibu mengi, watu ambao shetani amefunga fikra zao, watu ambao shetani amewaangamiza katika mateso mabaya, katika dhambi mbaya, katika mateso ambayo ni mabaya. Rafiki zangu, shetani ni mbaya, na shetani hajawahi kuweka urafiki na mwanadamu. Yesu anamfananisha shetani kama mwizi, anasema mwivi haji ila na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili mwana uzima, kisha mwana tele. Yesu anafananisha kazi ya shetani sawa na kazi ya mwizi, na bahati mbaya mwizi huwa anaiba kitu cha thamani kwenye nyumba ya mtu. Mchungaji mmoja akasema shetani hawezi akaonea mtu mburura. Shetani anaonea mtu mwenye akili. Maana mburura hana madhara yoyote, hana effect yoyote katika ufalme wake. Lakini shetani anaonea mtu ambaye ana akili timamu. Maana anajua wewe kama akikuonea hauna impact kwenye ufalme wake, huwezi kumzalia matunda. Na ndio maana ana shida. Sasa kwa hivi shetani hajawahi kuweka urafiki na mwanadamu hata siku moja. Na bahati mbaya ni kiumbe ambacho hakionekani. Yaani kwa hivi umkatae umkubali, ukiweke tu mponyo, mwanangu anakutesa. Maana yeye ni roho, yeye ni spiriti, haonekani. Kwa anahitaji nguvu za Mungu kwa ajili ya kumpinga. Sasa unawezaje kupinga spirit ambayo haionekani? Hivyo ndio maana Yesu Kristo anakuja duniani kufanya kazi nyepesi, kusimplify work, ili mwanadamu atembee kwenye uwezo na nguvu zisizokuwa za kawaida. Anawaambia wanafunzi, tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mwovu adui, wala hapana nguvu yoyote itakayowazuru. Hivyo Yesu Kristo alijua kwamba ushetani, mwanangu, kwa nguvu zako huwezi kumshinda. Alikuwepo kwa Adamu, akawepo kwa Mpaka kawepo kwa Yesu mwenyewe. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, shetani anamjaribu Yesu. Ina maana tunaona devil ana power kubwa kuliko maisha ya mwanadamu. Sasa namna ya kumshinda, unahitaji ukombozi, unamhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yako, kwa sababu ukishamwamini Yesu Kristo anakupa full package ya power ya kutembea mitaka yako pasipo kutenda dhambi, pasipo kumuusi Mungu. Yesu Kristo, Simoni anamshangaa Yesu, anasema Bwana ana mamlaka gani ya kusamehe dhambi? Lakini Yesu akasema tangia hapo mpate kujua kwamba Mwana wa Adamu ana mamlaka ya kusamehe dhambi duniani. Let me tell something, neighbor. Kitu kitakachokufanya usipate kuiona pepo ni dhambi, wala sio kwa sababu wewe ni Muislamu, Katoliki au Mlutheran. No, maana kule mbinguni hamna dini. Yaani uvae kanzu, uvae suti, uvae mavazi ya dini yako, Mungu atishiki wala shetani atishiki nayo, kwa sababu juu mbinguni watu watakaoishi mbingu mpya na nchi mpya. Maandiko yanasema ni wale ambao watakuwa wamefua mavazi yao, ni wale ambao watakuwa ni watakatifu hapa duniani, ni wale ambao watakinai maisha ya kidunia, ni wale ambao watakinai anasa za dunia, ni wale ambao wataishi katika holiness ya Mungu hapa duniani, ni wale ambao watatembea katika utakatifu wa Mungu hapa duniani. Na huwezi kutembea katika nguvu za Mungu na katika uwezo wa Mungu na shetani kukuogopa kama hutapewa full package ya power ndani ya maisha yako. Ya mwanadamu kupata kuelewa kwamba kwa jina la Yesu Kristo tunasamehewa, kwa jina la Yesu Kristo tunarejeshwa katika upendo wa kwanza ambao tulikuwa tumeupoteza, yale mahaba ya kwanza ambayo Mungu alikuwa ameyapoteza ndani ya maisha ya mwanadamu. Kupitia Yesu Kristo anafanyika kama daraja la mwanadamu kuvuka kumsogelea Mungu kwa uzuri na kumsogelea Mungu kwa wepesi. Ni bahati nzuri au ni bahati mbaya ni kwamba wengi wetu hapa Kariakoo tunaamka asubuhi hatujamsikia Mungu akisema na maisha yetu, kwa sababu masikio yetu ameziba, hayawezi akamsikia Mungu ndani ya maisha yetu. Hivyo Yesu Kristo anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitapumzisha, nami nitapumzisha. Najua kwamba si wote ambao watapokea habari njema, lakini wapo ambao watapokea hizi habari njema. Let me tell something, neighbor. Hizi habari za Yesu Kristo ni habari ambazo zinazo msamaha, ni habari ambazo zinazomrejesha mwanadamu katika upendo wa kwanza ambao alikuwa ameupoteza, upendo wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako. Paulo anasema lipo zuri ambalo nataka kulifanya, najikuta silifanyi, lakini lipo baya ambalo sipendi kulifanya, ndiyo ninalojikuta nalifanya. Paulo anatambua kwamba ndani ya nafsi yake kunazo roho mbili ambazo zinashindana naye, roho ambayo inataka matendo mema na roho ambayo inataka matendo mabaya. Na bahati mbaya zaidi, ile roho ambayo inataka matendo mabaya inatuzidia nguvu na inatufanya tutende matendo mabaya, lakini ile roho ambayo inataka tutende matendo mema inakuwa na power ndogo ndani ya maisha yetu. Sasa Paulo anatambua, anasema najua hilo kwamba sitaki nitukane, najikuta nishatukana Kariakoo. Sitaki nizini, najikuta nishazini. Sitaki niwe addicted na madawa, najikuta nishaingia. Sitaki niwe mlevi, najikuta nishakuwa mlevi. Sipendi niwe mtu mbaya, lakini najikuta nishakuwa mtu mbaya. Paulo anasema lile zuri ninalotaka kulifanya najikuta silifanyi, lakini lile baya ndio najikuta linanizinga kwa wepesi. Hivyo Paulo anasema natambua kuwa kwa nguvu zangu siwezi na kwa uwezo wangu siwezi. Na ndio maana Yesu anasema sharti hizi habari zihubiriwe duniani, sharti habari za neema zikahubiriwa katika vichochoro, katika njia panda na katika kila laiki ya watu, kwamba mwenye masikio apate kusikia kwamba Yesu Kristo anaachia freedom kwa mwanadamu yeyote ambaye akimwamini na kumsadiki, anaachilia uhuru kwa mwanadamu yeyote ambaye akimwamini na kumsadiki. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wawe na uzima milele kwa wale wote ambao watamwamini na kumsadiki Yesu Kristo wa Nazareti. Rafiki zangu, wakati mchache huu ambao naenda kumalizia, hizi ni habari ambazo mwanadamu nataka niseme na wewe. Amka Kariakoo, tambua kwamba hii ni neema ambayo Yesu Kristo anaachilia katika viunga na katika nchi yetu ya Tanzania, ni kwamba watu wapate kusikia habari za neema, kwamba kwa njia yake mwanadamu anasamehewa, kwamba kwa njia yake unapata uhuru, kwamba kwa njia yake unapata uponyaji ndani ya maisha yako. Yeye anaweza, yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka. Hakuna jambo ambalo linashindikana mbele zake Yesu Kristo wa Nazareti. Na ukishamwamini unafanyika kuwa mwana wake Mungu Ndani ya maisha yako. Unakuwa unatembea na nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Utaiamrisha dhambi na dhambi itakutii. Utaamrisha matukano, matukano itakutii. Utaamrisha zinaa, zinaa itakutii. Utaamrisha kila aina ya uchafu ambao shetani ameusukuma ndani ya moyo wako na utakutii. Lakini kama hautafuata process ya kumwamini Kristo, shetani atakutesa, na bahati mbaya mateso ya shetani yanaangukia katika ziwa la moto na jehanamu ya milele, na ndio bahati mbaya. Na Mungu anasema yapendezwi na kifo cha mtu mwenye dhambi, ni heri wote wagairi njia zao mbaya na ifikire njia ya toba ambaye anaweza akawasaidia wapate kulishi mbingu mpya na nchi mpya. God bless you ambao unazidi kusikiza habari za uzima. Mungu akubariki sana wapo na fedha habari za uzima. Maana kusudi letu sisi ambao tunabidii habari za uzima. Haya ni maombi yangu ni kwamba Kariakoo baada ya unyakuo asipatikane mtu mmoja ambaye ataenda katika jehanamu, bali wote tupate kulishi pepo, bali wote tupate kuingia mbinguni. Asipatikane hata mtu mmoja ambaye parapanda kilia ataenda aungane na shetani na kutupa katika ziwa la moto, bali wote tufikirie njia ya toba, bali wote tuishi kwa adabu mitaa Kariakoo na kwa kumheshimu Mungu na kwa kumwogopa Mungu. Lakini utawezaje kuishi kwa namna hiyo? Ni kwa kusaidiwa nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Na unaipataje? Kwa kumsadiki Kristo afanyike Mwokozi, afanyike director ndani ya maisha yako. May God bless you ambao unazidi kusikiliza habari hizi. Na wakati ambapo naenda kumalizia, kuna mtu anasema mtumishi, sawa mahubiri, huyu Yesu naweza nikamwaminije, naweza nikampokeaje? Very simple sana, kumwamini Yesu ni simple. Hahitaji uchome ubani wala udi, hauhitaji utoe sadaka za wanyama. No. Kusamehewa dhambi ni very simple sana, ni kwa njia moja tu. Warumi 10:9 inatusaidia. Maandiko yanasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utapata wokovu. Wokovu tafasiri yake ni msamaha wa dhambi, au ni mabadiliko ya roho ya mwanadamu, au ni kubadilishwa kwa mtazamo wa akili wa nafsi ya mwanadamu, kuacha kutenda matendo mabaya na kuanza kutenda matendo ambayo Mungu yanampendeza. Wokovu maana yake ni msamaha wa dhambi, na tunaupata kwa njia moja tu ya kumsadiki Kristo na kumwamini Yesu Kristo afanyike kiongozi wa maisha yako. Wakati mzuri huwa mmesikiliza, na kwanza mwishoni ambapo mnaenda kumalizia, yamkini unasema mtumishi, namhitaji Kristo. Nimeshasema kwamba Yesu kumpata ni free, hamna gharama yoyote. Na wakati mzuri ambapo tutaenda kuimba na baadaye nitaenda kukuombea kwa ajili ya kwenda kuhitimisha kuelekea mitaa mingine. Tambua kuwa Yesu anakupenda, na tambua kuwa Yesu alilipa gharama ya mauti yake pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Yeye alibeba msalaba wake na akaelekea Golgotha fumbo ya kichwa kwa ajili ya kukamilisha urejesho wa mwanadamu, kumrejesha katika nafasi ya kwanza ambayo alikuwa amepoteza, kwa ajili ya kukamilisha uwezesho wa mwanadamu kutembea katika nguvu ya Mungu na kutembea katika uwezo wa kimungu ndani ya maisha yake, na kutembea katika nguvu ambazo zitamfanya shetani amwogope, mabaya amwogope, matendo maovu yote yamwogope. Let me tell something neighbor, hizi ni habari za uzima ambazo tumezileta katika hii mitaa. Ni kwamba Yesu Kristo anakupenda sana, ni kwamba Yesu Kristo anatoa msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako. Sio poa kufa katika dhambi na kuko wokovu. Fikiria, chukua hatua, maana process ya kuokoka ni maamuzi dhahiri ya mwanadamu. Hatufosiani kuokoka. Kuokoka ni uamuzi. Sisi kwa tufidi ni neighbor, wala tulazimishani. Kumpokea Yesu ni free, ni free kabisa, ni uamuzi wa ndani wa moyo wa mwanadamu. Mimi nakuonyesha faida na hasara, nakuonyesha uzuri wa Yesu ndani ya maisha yako. Mungu akubariki kwa wakati mzuri ambao tena kuomba kwa ajili ya kuhitimisha na kuelekea mitaa mingine. Wewe na heri wamemsikiliza, na wewe ambao umetega sikio lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo nimeenda kumaliza.